Karibu katika wakati mwingine tena katika utaratibu ule wa kila siku tukiwa tunakutana na watu mbalimbali, watumishi wa Mungu, tukiwa na lengo la kujifunza neno la Mungu, lakini pia wengine tukipata shuhuda, story, simulizi na habari mbalimbali. Kwa hiyo leo tumepata bahati, tuko na mtumishi wa Mungu hapa, Pastor Mfinanga, ambaye tumekuwa naye mara nyingi. Amekuwa akija hapa akitufundisha na akitupa madini mbalimbali kuhusiana na neno la Mungu. Mtumishi, Bwana asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana, mtumishi wa Mungu.
Amen. Uko salama?
Niko salama, habari za siku?
Asante, nzuri.
Ya, nimefurahi sana tena tumekutana ndugu yangu.
Amen, amen.
Ndio.
Kumekuwa na maswali tofauti
Okay.
na watu wakikinzana pia.
Ndio.
Wako watu ambao wanaamini tofauti na wengine wanaamini tofauti.
Sawa.
Wako watu ambao wanasema mbinguni wataingia watu wengi sana kwa sababu wanatazama wingi wa watu waliopo kwenye makanisa na wingi wa makanisa.
Kuna Okay. Yeah.
Kwa watu wengine wanasema mbinguni wataingia wengi, lakini kuna wengine wanasema mbinguni hawaingii wengi.
Yeah.
We mtumishi wa Mungu, neno la Mungu linasemaje?
Labda kwa hoja hiyo kwanza nataka niseme namna hii, kwa Mungu hakuna kitu kinachoitwa wengi wape. Wengi wape hiyo ni kwa wanadamu, sio kwa Mungu.
Sawa.
Siku zote Mungu hajawahi kubabaishwa na wingi wa watu kwamba labda kwa sababu watu ni wengi sana ndio wanambabaisha yeye. Hapana. Swala zima la kuingia katika ufalme wa Mungu, watu wengi hawataenda mbinguni, huo ndio ukweli.
Ndio.
Duniani hapa kuna dini ziko nyingi sana. Kuna madhehebu ya dini yako mengi sana. Kuna watu wana dini zao nyingi tu. Ndio maana kuna dini kama Judaism, kuna dini kama hiyo Judaism, Islamic, Christianity na zingine ziko nyingi. Dunia hii ina dini nyingi sana. Je, sasa watu wote hawa kweli wataenda mbinguni? Lazima tufahamu kwamba mapenzi ya Mungu yamefunuliwa katika Kristo. Yesu Kristo wakati anakuja alikuta dini zipo, madhehebu yapo, unaona kulikuwa na kila namna, lakini tufahamu kwamba mapenzi ya Mungu sasa hivi yalishafunuliwa katika Kristo kwa muda mrefu sana.
Ndio.
Na nataka tusome maandiko ambayo Yesu mwenyewe alisema juu ya swala zima la kuingia ufalme wa Mungu. Kwamba je, wataingia wengi? Kwa sababu unajua watu huwa wanadanganyana kwamba katika dini yetu hii labda tunakwenda kinyume na mapenzi ya Mungu na tuko wengi. Labda tunakunywa mapombe, tunavuta masigara haya, tunafanya sijui dhambi gani na tuko wengi sana. Je, Mungu kweli atatuchoma kweli? Je, Mungu atatuangamiza? Na tuko wengi namna hii. Kwa hiyo watu wengi wanajidanganya sasa kwa sababu kwamba labda kwenye dini yetu sisi tunaabudu sanamu. Sasa wengi namna hii kweli tunaabudu sanamu, Mungu atatuacha? Ngoja nisome maandiko haya hapa. Anasema hii kitabu cha Luka sura ile ya 13 mstari ule nitaanzia wa 23 au nianzie wa 22.
Sawa.
Anasema naye alikuwa akipita katika miji na vijiji akifundisha katika safari yake kwenda Yerusalemu. Mtu mmoja akamuuliza swali kama uliloniuliza. Je, Bwana, watu wanaookolewa ni wachache? Unaona, anamuuliza Yesu kwamba je, watu wanaookolewa ni wachache? Sasa jibu la Yesu anasemaje? Akawaambia, jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze. Unaona? Kwa hiyo ishu kwamba Mungu hababaishwi na wingi wa watu. Hapana. Yesu anasema watu wanaookolewa ni wachache. Anasema jitahidini kuingia katika mlango ulio nini? Mwembamba. Na anasema watu wengi watataka lakini wasiingie. Unisikize wewe unayenitazama hapo, mtazamaji wangu, inaweza na wewe ukataka kuingia mbinguni lakini usiingie. Kwa sababu gani? Ni maneno ya Yesu Kristo mwenyewe. Wengi watataka kuingia lakini wasiweze. Ndio maana wengi wanataka kuingia mbinguni kwa sababu gani? Au wanataka kuingia katika ufalme wa Mungu au kuingia Yerusalemu mpya. Ndio maana wanaenda makanisani, wanaenda misikitini, wanaenda kwenye vikundi vya dini. Wanataka, ila kutaka kwao haimaanishi kwamba wataingia. Hapana.
Sawa, sawa.
Ndio maana Yesu aliwahi kusema hivi kwenye Mathayo sura ile ya 7, labda nisome na hapo. Mathayo sura ile ya 7 mstari wa 13 na wa 14 pale. Yesu alisema hivi. Yesu alisema hivi, ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache. Unaona? Kwa hiyo jibu liko so clear, mtumishi wa Mungu Davistar, kwamba watu watakaoingia ufalme wa Mungu ni wachache sana. Yesu anasema njia ni nyembamba, na sio tu nyembamba, pamoja na huo wembamba wake alafu imesonga. Maana yake anaonyesha kuna ugumu sana kuingia katika ufalme au system ya Mungu. Ndio maana watu wengi sasa wanaishi kwa mkumbo tu. Mtu amezaliwa kwenye dini yake hajawahi kuhoji kwamba kwenye hii dini ya kwetu mbona kuna sanamu. Kwenye hii dini ya kwetu mbona tunakunywa pombe? Kwenye hii dini ya kwetu bwana mbona kuna moja mbili tatu? Mbona hatubatizwi? Biblia imesema watu wabatizwe, mbona sisi hatubatizwi? Tena ubatizo ulioko kwenye Biblia ni wa maji mengi. Kwa watu hawahoji, huu ubatizo tunaopigana maji ya kichwani ya kishikaji umetoka wapi? Kwa sababu gani? Ngoja nikwambie mtumishi wa Mungu. Unajua mimi huwa nahubiri ukweli, na anayehubiri ukweli mara nyingi huwa hapendwi. Unajua watu wamejitungia vitu vya uongo sana kwenye madhehebu na dini.
Sawa.
Ubatizo kwa mfano wa maji ya kichwani. Na wahubiri wengi wanaogopa kusema hii, acha mimi niseme tu kwa sababu mimi simuogopi mtu yoyote. Iko hivi, ubatizo wa kichwani aliubuni mtu mmoja anaitwa Mfalme Konstantini. Yule jamaa tu akaamua kubuni kwa sababu yeye ni mfalme, na ilikuwa ni miaka 337 nafikiri baada ya Kristo. Ndio akaamua kubuni ule ubatizo kama yeye ni mfalme hawezi kwenda kubatizwa kama Yesu alivyosema. Maana Yesu alisema agizo gani? Enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe, aaminie na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa. Sasa huyu jamaa ni muuni, akaamua kuamini imani ya Kristo, alafu akaamua yeye sasa anyunyiziwe maji ya kichwani. Kuanzia pale dini zikaiga. Unaona?
Sawa.
Watu ndio wakaanzisha ubatizo wa uongo. Na sasa hivi ukiangalia dunia nzima mambo haya yanaenea kwa kasi. Unaona? Na watu hawashtuki, hawahoji. Sasa unisikilize mtumishi wa Mungu unanifuatilia. Nataka nikuambie hivi, kwa Mungu hakuna wengi wape. Kwa Mungu hakuna wengi wape. Usije ukajidanganya eti kwa sababu mmefanya kitu cha uongo na mko wengi basi eti kitambabaisha Mungu. Hakuna kitu kama hicho. No. Njia inayoingia uzimani ni nyembamba na imesonga, na wanaoingia pale ni wachache. Unaona? Labda nisome tena haya chapchapu. Anasema hivi, sikiliza mtumishi wa Mungu kwa makini. Anasema, ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache. Na ndio maana mtumishi wa Mungu Davistar, hata ukisoma kwenye Biblia kuna ushahidi mwingi tu kwamba Mungu huwa hababaishwi na wingi wa watu.
Ndio.
Kwa mfano nikupe tu mifano michache. Kwa mfano wakati wa Nuhu, kama umewahi kusoma maandiko, wakati wa Nuhu Biblia watu walikuwa na mambo magumu sana. Biblia inasema Mungu akasema, ukisoma Mwanzo sura ya 6, kwamba moyo wa mwanadamu siku zote Mungu alisema siwezi kushindana na mwanadamu kwa sababu tangu ujana wake mambo anayoyawaza kwenye moyo wake ni mambo maovu. Unaona? Mungu akasema siwezi kushindana na hao watu. Na alichokifanya Mungu ni nini? Akamwambia mtumishi wake tengeneza nini? Safina. Naenda kuwaangamiza hichi kizazi. Kweli mtumishi wa Mungu aliotengeneza safina, na wasomi wa Biblia wanasema kwamba mtumishi wa Mungu Lutu alihubiri karibu miaka 120. Anawaambia watu waache maovu na nini, watu hawakusikia. Mwisho wa siku akaambulia familia yake tu, wakaingia mle watu 8.
Ndio.
Kwa ujumla, yani dunia nzima ya wakati wake, watu 8.
Okay.
Na sasa je, Mungu aliwahurumia wale wengine kwamba sawa hawa kwa sababu ni wengi sana, kwa hiyo niache kuwaangamiza? No. Mungu aliwaangamiza wote isipokuwa watu 8. Kwa hiyo hiyo inakushawishi kwamba kumbe Mungu hababaishwi na wingi wa watu. Hapana. Na iko hivi, mtu akifa akienda jehanamu bado ni mali ya Mungu.
Yeah.
Na mtu mwingine akifa akienda kwenye uzima wa milele bado ni mali ya Mungu.
Ndio.
Cha msingi tu hii mali moja iko huku, hii iko motoni, hii iko kwenye uzima. Lakini wote ni mali ya Mungu.
Sawa.
Ndio maana hata mashetani, haya mapepo, hata shetani naye aliumbwa na Mungu.
Ndio.
Lakini Mungu atamchoma. Unaona, atamshughulikia kwa wakati wa kwake. Kwa hiyo usije ukababaishwa na watu wote ukasema Mungu Bwana ni Mungu tu wa rehema, ni Mungu wa huruma. Kwa hiyo unaishi maisha ya dhambi, maisha ya ovyo, maisha ambayo hayaendani na neno la Mungu. Unakunywa mapombe, unavuta sigara, unasema dini yetu sisi. Dini yetu sisi bwana, hata mchungaji au askofu au nani naye anakunywa tu, analewa tu, hamna shida. Shida ipo. Sikiliza, mtu kuwa askofu au kuwa kiongozi wa dini haimaanishi kwamba ataiona mbingu. Hakuna.
Ndio.
Unaweza kuwa mchungaji usiende mbinguni, unaweza ukawa shehe usiende mbinguni, unaweza ukawa askofu, unaweza ukawa padiri, unaweza ukawa shemasi, unaweza ukawa sijui mzee wa kanisa, yoyote yule, cheo chochote cha kidini, unaweza ukawa mtume. Mitume wa uongo wapo kibao wanaodanganya watu, wameandaa madoktrini ya uongo, mafundisho ya uongo. Unaona?
Wote wale wataenda motoni kabisa. Yaani Mungu hababaishwi na wingi wao.
Wala hakuna fair.
Hakuna fair kwamba sasa Mungu sasa eti atashawishika.
Kwa Mungu hakuna fair.
Hapana, Mungu hana hayo mambo. Na ndio maana nikupe mfano mwingine. Kwani wakati wa Sodoma na Gomora, mtumishi wa Mungu, watu walipoasi, walikuwa ni wengi sana. Unaona, Sodoma na Gomora walikuwa wengi sana, lakini angalia Mungu alichokifanya. Mungu alibakiza watu watatu tu.
Sawa.
Lutu pamoja na binti zake wawili. Hata mke wa Lutu moyo wake, kwa sababu ulikuwa na mambo ya hovyo, unatamani anasa zile za pale Sodoma na Gomora. Biblia inaweka wazi, Mungu akamgeuza kuwa nguzo ya chumvi.
Okay.
Maanake alipata neema ya uokovu, alipata neema ya kukombolewa, lakini moyo wake ukawa bado unataka anasa, unataka mambo ya Sodoma yale ya hovyo. Mungu akasema okay, na wewe sasa unijui, dawa nikupe adhabu ambayo haijawahi mtu yoyote kumpata, akawa nguzo ya chumvi.
Okay.
Unaona? Sasa swali la kujiuliza, sasa Mungu kwa nini aliua Sodoma na Gomora wote? Wale ni mali yake.
Ndio.
Kwa hiyo Mungu akiamua kuwaua mali yake, yeye ni Mungu tu. Kwa hiyo usije ukafikiri Mungu kwa sababu eti ametupenda sana kwa njia ya Yesu Kristo, basi tunaweza tukaishi tu vyovyote tunavyotaka hapa duniani. Hapana. Mungu anaweza kuwaua watu wengi na akabakiza wachache sana, na bado ikawa ni mapenzi yake.
Hana hasara.
Hana hasara. Nikupe tu mfano wa mwisho labda, mtumishi wa Mungu Davista. Wana wa Israeli waliotoka kwenye nchi ya Misri walikuwa ni wengi sana. Ukisoma kwenye Hesabu 1:46 pale inaonyesha ni kwenye wanaume tu peke yake walikuwa kwenye 600,000 na kitu. Unaona? Sasa kama wanaume walikuwa kwenye 600,000, maana yake wanawake siku zote huwa ni wengi na watoto.
Ndio.
Kwa hiyo ukiweka population yote pale utaona kuna watu labda milioni 2 na kitu. Unaona?
Sawa.
Sasa watu wote hao walivyoenda. Lakini labda nisome maandiko haya kwenye Hesabu 14. Kwenye Hesabu 14 mstari wa 28 mpaka 30 kuna maandiko hapa nisome, niwaonyeshe watu jinsi ambavyo Mungu hababaishwagi na umati wa watu. Anasemaje? 14 Hesabu 14 28 30 mpaka 30. Anasema hivi. Anasema waambie, labda nianzie mstari wa 26. Kisha Bwana akanena na Musa na Haruni na kuambia, je, nichukuane na mkutano muovu huu uninung'unikiao hata lini? Maanake Mungu anauliza, nichukuliane na mkutano muovu hata lini? Maanake kumbuka mkutano ni watu wengi, Umati, watu kibao.
Ndio.
Mungu anauliza hapa, anasema, je, nichukuane na mkutano muovu huu uninung'unikiao hata lini? Nimesikia manunguniko ya wana wa Israeli waninung'unikiayo. Waambie, kama niishivyo, asema Bwana, hakika yangu kama ninyi mlivyonena masikioni mwangu, ndivyo nitakavyowafanyia ninyi. Mizoga yenu itaanguka katika jangwa hili, na wote waliohesabiwa miongoni mwenu kama jumla ya hesabu yenu, tangu waliopata umri wa miaka 20 na zaidi, hao walioninung'unikia, hakika yangu. Nasikia, yani hakika maanake anawathibitishia. Anasemaje? Hakika yangu hamtaingia ninyi katika nchi ambayo niliinua mkono wangu ya kwamba nitawaketisha humo, isipokuwa Kalebu mwana wa Yefune na Yoshua mwana wa Nuni. Iko hivi. Unaona Mungu aliapa kwamba kile kizazi kilichotoka kwenye nchi ya Misri, wote ambao wanazidi miaka 20 kwenda juu hawataingia.
Ndio.
Manake wanaume wote pale ambao walikuwa wanazidi hiyo miaka, Mungu alisema okay, nyinyi marufuku kuingia, isipokuwa tu watoto wadogo, manake 20 kushuka chini. Watu wazima watakaoingia zaidi ya hapo ni Kalebu na Joshua, wawili peke yake. Na ndivyo ilivyokuwa. Hao wengine Mungu aliwaua jangwani. Manake na hao ukifuatilia utagundua hao watoto ni wale waliozaliwa pale kwenye jangwa, hao ambao hawakutoka kule Misri.
Ah, sawa.
Unaona? Kwa hiyo manake kwa sababu walikaa jangwani miaka 40. Manake hapo wakazaazaa watoto na nini.
Okay.
Kwa hiyo wale jamaa waliotoka kule kwenye Misri kule, Mungu aliwafutilia mbali, akaacha watu wawili tu.
Sawa.
Kwa hiyo hii inakupa picha, mtumishi wa Mungu Davista, kwamba Mungu huwa hababaishwagi na umati wa watu.
Ndio, ndio.
Anababaishwa na kile alichosema. Anababaishwa na mapenzi yake. Ndio maana hapa duniani tunapoishi, wewe unayenifuatilia mtumishi wa Mungu, lazima ujue kwamba Mungu hababaishwi na wingi wa watu. Ndio maana tukisema kwamba watu wanaookolewa ni wachache, yule mtu alimuuliza Yesu, watu wanaookolewa ni wachache, ni wachache ndugu yangu. Ndio maana na wewe ndugu yangu okoka, mpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Usidanganyike kwamba kwa sababu nyie Waislamu ni wengi sana, je, Mungu atawachoma? Atawachoma ndio, kwa nini awaache? Ikiwa mnamkataa Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yenu, atawachoma ndio. Unaona, atawaangamiza. Kwamba je, nyie Wahindu hamumtaki Yesu, Mnaukataa wokovu, je, atawachoma? Ndio atawachoma, anawaacha kwa ajili ya nini? Unaona? Anawachoma ndio. Nyinyi ambao ni mnasema ni Wakristo, lakini ndani ya Ukristo mnachakachua mambo, mnafanya maovu. Mnaishi maisha ambayo wengine wanaisingizia neema kufanya maovu ya kila aina. Ndio maana kwenye kanisa lile la Yohana anaelezea kwenye kitabu cha Ufunuo Yohana pale, anazungumzia juu ya watu vuguvugu. Anasema wazi kabisa kwamba watu ambao sio heri wala si moto. Anasema hata watapika watoke kwenye kinywa cha Mungu. Kwa sababu gani? Anasema heri ungekuwa moto, lakini sio. Labda nisome pale mtumishi wa Mungu chapchapu hapa, nimalizie hilo andiko. Kama utakuwa na hoja nyingine hapo basi nitaijibu. Ufunuo wa Yohana sura ya 3 pale. Ngoja nisome hilo andiko kidogo. Maana kuna watu ambao wanaishi wanadhani kwamba Mungu sasa kwa sababu ya neema ya Yesu ni kuishi tu ovyo ovyo. Kwa sababu neema ya Mungu ipo basi ni kujiishia tu ovyo ovyo tu kufanya mambo ya hapana. Mungu hababaishwi na umati wa. Ndio maana mnisikize nyewe, kwa mfano nyewe wanawake. Wanawake wa kizazi hiki kwa mfano mnavaa sana ovyo. Unaona wachungaji wenu wanawaambia wewe vaa tu unavyojisikia. Watu mnaenda makanisani leo mko uchi uchi. Sasa je, nyie mtaingia mbinguni kweli? Biblia inasema hivi kwenye Waebrania 12 mstari wa 14. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hakuna mtu atakayemuona Mungu asipokuwa nao. Kumbe Mungu kuna aina fulani ya utakatifu anautaka kwako. Na bila huo aina hiyo ya huo utakatifu huwezi kumuona Mungu. Ndio maana mama, Biblia imesema nyinyi wakina mama mvae kwa adabu, kwa kujisitiri. Unaona? Sasa kama wewe ujisitiri unavaa ovyo ovyo tu, je, Mungu atakuacha? Atakuacha kwa ajili ya nini? Utaenda motoni. Na kueleza ukweli. Unaona? Mimi nakwambia tu ukweli. Lakini leo watu mnafarijiana, makanisa ya manabii wa uongo leo umejazana kule, wakina mama mnavaa hovyo kweli kweli. Unakuta mama prophet mwenyewe amevaa kiskin jeans kiko pale kimembana. Mpaka kitovu kiko nje, mama prophet huyo. Alafu wewe unafikiri eti hao watu wataenda mbingu? Mbingu gani? Mungu ameweka wazi kabisa, wazi. Watu wanaookolewa ni wachache na wengi watataka kwenda wasiende. Ndio maana mtumishi wa Mungu jikane, ishi maisha ya kujikana. Yesu alisema hivi, ubebe msalaba wako umfuate, ujikane nafsi yako. Kwa mtumishi wa Mungu Davista, Yesu alisema tujikane nafsi zetu, tumfuate yeye. Unaona? Lakini leo watu hawataki kujikana, leo watu wanaishi starehe zote, watu wanaenda wanakunywa mapombe baa, wanaenda disco, wasanii hao kwa mfano hao wa muziki ya kawaida, mtumishi wa Mungu. Leo akitokea msanii kwenye uwanja wa Taifa wanajaa. Wanasema ni Wakristo. Wanaenda wanafanya mambo ya ajabu kule. Unaona? Ikiwa ni mkesha, mimi nilikuwa naangalia kwa mfano mikesha kama ile ya Mwenge, hapa Tanzania, sio mkesha wa Mwenge. Angalia watu wanaenda kucheza muziki, wanafanya zinaa. Hivi hao wote kweli hao watu hawa wanaoishi maisha haya ambayo hayana mipaka, maisha ambayo hayana discipline. Ukweli ni kwamba sio kwamba wataingia kwenye ufalme wa Mungu. Hakuna. Ndio maana lazima ujifunze kujikana. Jikane mtumishi wa Mungu. Hapa duniani Biblia inasema sisi ni wageni na wapitaji. Kuna sehemu tunakwenda, lazima tujikane, tuachane na anasa za dunia hii. Yako mambo ambayo lazima tuyakatae kama Wakristo, tuyakatae kama watumishi wa Mungu. Ndio maana anasema kwenye kitabu cha Ufunuo, nimalizie pale, sura ile ya 3 mstari wa 14 anasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika. Kumbuka hawa wanaandikiwa kanisa.
Sawa.
Na hili kanisa la Laodikia kiunabii ni kanisa la siku za mwisho. Sasa anasemaje? Haya ndiyo anenayo yeye aliyeamini, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu, na yajua matendo yako ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu, nawe ujue ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Unaona? Wote ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi, basi uwe na bidii ukatubu. Nasikia? Ndio maana mtumishi wa Mungu leo, hebu fuatilia kwenye madhehebu mengi na makanisa mengi, utagundua hata swala zima la watu kutubu dhambi, kubadilishwa, siku hizi limekuwa ni kama old fashion. Watu wanaishi tu maisha ya dhambi, cha msingi wapate miishara na miujiza. Watu siku hizi wanatafuta unabii, ishara, miujiza, lakini swala zima la kwamba waokolewe, watakaswe, waishi maisha matakatifu mpaka mwisho. Ndio maana Biblia inasema hivi, neema ya Mungu imefunuliwa. Neema ya Mungu imefunuliwa, nayo neema hiyo inatufundisha kukataa tamaa za kidunia na ubaya wa kila aina.
Unaona, kumbe neema ya Mungu inatufanya tuwe watakatifu, watu ambao tunampenda Mungu, watu tuliojikana, watu tunaokataa anasa za dunia hii, watu ambao tunampenda Mungu kweli kweli. Kwa hiyo ndugu yangu wewe unayenifuatilia, usidanganyike kwamba mko wengi sana ukafikiri Mungu atababaishwa. Yaani Mungu ababaishwi? Hapana. Hapana. Mungu ni mtakatifu sana. Ndio maana mtumishi wa Mungu, jikane nafsi yako sehemu yote unaponisikia na kunifuatilia hapa kwa njia ya mtandao huu, mtumishi wa Mungu Davistar.
Amen, amen.
Naam.
Mtumishi wa Mungu, sasa labda pia utaje namna mawasiliano yako na huduma ambako unapatikana na vitu gani wewe unavifanya.
Okay. Mimi naitwa Pastor Dennis Kimweli Mfinanga, niko Kahama, Tanzania. Mimi ni mchungaji, nipo nachunga kanisa hapa. Lakini pia mimi niko chini ya huduma inayoitwa Miracle Center Christian Ministries. Hii ni huduma iko hapa Tanzania. Mimi sio founder wa hiyo huduma, ila nimechukua tu branch mojawapo. Ninatumika katika branch mojawapo ya Miracle Center. Lakini mimi ni muasisi wa kitu kinachoitwa Nuru ya Injili International. Hii Nuru ya Injili International ni nini? Ni huduma ambayo ninaifanya kwa njia ya mtandao. Maana yake huwa ninafundisha kwenye mtandao, kwenye WhatsApp nina magrupu mengi sana ambapo ninafundisha neno la Mungu, lakini pia wanafundisha neno la Mungu kwa njia ya Telegram. Nina grupu fulani, nina channel ya kwangu ya Telegram, ukihitaji kujiunga basi nitatoa mawasiliano yangu hapo, na nina mafundisho mengi sana ambayo yatakuinua mtumishi wa Mungu sehemu yoyote ambapo unanifuatilia. Lakini niseme tu maneno machache hapa. Watumishi wa Mungu, kanisa hili hapa, niko kanisani hapa. Hili kanisa Bwana nililianzisha nikiwa mimi pamoja na watoto wangu wadogo wawili. Nilianza kanisa katika mazingira hayo, na katika eneo hili mimi nina kodi hapa. Unaona? Nilianza kanisa hili nikiwa chini ya turubai moja, kama nilivyoelezea kwenye ushuhuda wangu ule mwingine. Nilikuwa tu chini ya turubai moja, baadaye Mungu akanisaidia nikapata maturubai, baadaye Mungu akanisaidia nikaweka mabati hapa. Ufalme wa Mungu unakwenda, kazi ya Mungu inakwenda. Lakini nimekutana na changamoto kubwa moja ambayo nataka nikushirikishe wewe. Baada ya kutaka kulipanua hili kanisa kule nje, nafikiri baadaye mtumishi wa Mungu Davis anaweza kuwaonyesha. Nilitaka kupanua hili kanisa na wenye hili eneo wakawa wamenionea wivu, wakanipandishia pesa kwa sababu wanalipa kwa 15,000 kwa mwezi. Sasa wakaamua kwamba kwa sababu sasa hivi unapanua kanisa tunahitaji utulipe 100,000 kwa mwezi. Naona sasa nikaona hiki kitu sio sawa. Unaona, nikamwambia bwana, mimi sifanyi biashara, mimi nafanya kazi ya Mungu. Sawa, eneo la kwenu, na tulikubaliana nao kabla sijaanza kulipanua. Lakini walivyoona napanua sasa wakanibadilikia, na nilikuwa nimelipia kwa mwaka mzima, lakini nimekutana na hiyo changamoto. Sasa point yangu ni nini? Watumishi wa Mungu, nahitaji kuhama hapa na nahitaji kununua eneo. Unaona, tena sio eneo dogo, nahitaji eneo kubwa kwa ajili ya maono nilionayo. Mimi na maono ya kuwa na kanisa kubwa ambalo nitahubiri injili dunia nzima, mtaona kupitia njia ya mitandao, maana yake YouTube, television, huwa pia nahubiri redioni. Unaona, nataka haya maono niyaweke kwenye ardhi kubwa. Mimi nina maono ya kuwa na redio, nina maono ya kuwa na television, lakini nina maono ya kufundisha watu wengi kupitia YouTube na kadhalika. Unaona? Kwa hiyo nahitaji eneo. Kwa hiyo kama wewe unaguswa mtumishi wa Mungu katika nchi yote ulipo, naomba unisapoti ili niinue hilo eneo ili kazi ya Mungu ifanyike, na utaona nitarusha duniani kote kwa ajili ya kufungua watu wa Mungu sehemu yoyote ambapo unanisikia. Lakini pia kwa sasa nahitaji kurusha vipindi kwenye YouTube, lakini nahitaji vifaa ambavyo kidogo ambavyo kulingana na teknolojia iliyopo, nahitaji kamera ya kisasa yenye uwezo mkubwa. Nahitaji kamera yenye uwezo mkubwa pamoja na laptop yake, pamoja na system nzima ile ya stand yake na nini, ili nini nianze kurekodi kwa nia tu ya kurekodi mafundisho na mahubiri. Ikiwa mtumishi wa Mungu unaguswa, mimi nilianza huduma hii katika mazingira magumu sana. Wakati ule nilikuwa nimeacha ajira, nimeacha biashara, nikapitia majaribu magumu sana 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 ambayo sina muda wa kueleza hapa. Unaona, kwa hiyo nilianza huduma hii katika mazingira hayo nikiwa nimepitia majaribu magumu sana baada ya kuacha ajira kwa ajili ya kazi ya Mungu. Mimi nilikuwa nimeajiriwa, lakini nikaacha ile kazi, nikaacha hiyo. Kwa hiyo sihitaji kutoa ushuhuda, lakini upo kwenye mtandao ukiuhitaji. Kwa hiyo nilianza kazi ya Mungu katika mazingira hayo na naona Mungu ananisaidia siku baada ya siku. Sasa ukiwa unaguswa mtumishi wa Mungu, nahitaji hivyo vifaa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kumbuka hivyo vifaa vitawasaidia watu wanaoongea Kiswahili maelfu kwa maelfu kwa maelfu kama sio mamilioni. Huduma ya WhatsApp wakati naianza, nilianza na grupu moja linaitwa Nuru ya Injili International, lakini sasa hivi watumishi wa Mungu wameshaniingiza kwenye magrupu karibu yanaweza kufika sasa hivi kama 100 na kidogo hivi. Unaona, ambao natuma neno la Mungu kila siku. Kwa hiyo pia wewe kama ni admini una grupu la kwako la WhatsApp, Basi chukua namba ya kwangu niingize kwenye lile grupu, nitakuwa ninakutumia mafundisho ya neno la Mungu kila siku bure kabisa. Unaona, bure kabisa natuma mafundisho ya neno la Mungu kwa nia ya kuwasaidia watu, na wanawasaidia watu wengi. Pia kitu kingine ambacho Mungu mimi amenipa, mimi bwana nawafundisha wachungaji wengi, mitume, manabii, huduma tano. Kuna kitu ambacho Mungu amenipa kwa ajili ya huduma tano. Kwa hiyo kama wewe ni mchungaji, ni mtumishi wa Mungu, ni nabii, ni mwinjilisti, nifuatilie ndugu yangu. Viko vitu ambavyo Mungu amenipa kwa ajili yako na vitakusaidia. Usije ukasema huyu jamaa anajiinua. Hapana, hii sio lengo la kujiinua, hapana. Nasema kitu ambacho Mungu amenipa, na kila siku ninaona kuna watumishi wa Mungu wengi ambao huduma zao zinanyanyuka kwa sababu ya kunisikiliza. Kwa hiyo wewe ambao unanifuatilia na unahitaji kujiunga na Telegram channel ya kwangu pia, basi namba yangu hiyo. Kwa hiyo hii namba ina channel ya Telegram, ina WhatsApp ambapo ni group la Nuru ya Injili International. Ukihitaji mafundisho yangu basi nitafute. Lakini pia ukihitaji kunipa support, nahitaji fedha watumishi wa Mungu kwa ajili ya huduma hizo. Nitakuonyesha hicho nikipata hizo fedha baadaye nikikinunua nitawaonyesha. Nafikiri siku moja mtumishi wa Mungu Davistar atakuja, nitamuonyesha kwamba bwana, nimepata kiwanja hiki na lazima kiwanja nitakipata na muamini Mungu. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, nataka niseme namba yangu, lakini pia kama unaumwa, mimi nakuombea bure kabisa na Yesu atakuponya. Mimi siponyi, lakini Yesu anaponya. Ikiwa unaumwa ugonjwa wote au una mgonjwa yuko hospitali au ni wewe mwenyewe unasumbuka muda mrefu, Yesu anaweza kukuponya kupitia huduma yangu. Unaona, nitafute kwa namba hii. Unaanza na alama ya kujumlisha 255, hiyo ni kodi namba ya Tanzania, maana yake 255. Unaanza na alama ya kujumlisha 255 766 25 99 83. Ukifanya hivyo mtumishi wa Mungu utanipata. Narudia tena. Unaanza na alama ya kujumlisha 255 766 25 99 83. Mungu akubariki. Ukihitaji nitafute kwa namba hiyo utanipata. Mimi naitwa Pastor Dennis Kimweri Mfinanga. Barikiwe sana mtazamaji wangu. Amen.
Kwa mtumishi, kwa ndo hapa sasa tumekuja kwa nje ili tupate ramani vizuri ya
Ya ili bwana eneo kama unavyoona nilikuwa nimeanza kujenga choo hapo pamoja na hili jengo. Hili jengo naona nilikuwa nimejenga jengo kubwa.
Okay.
Kwa hiyo hili jengo la mabati ndio tunasali hapa.
Sawa.
Lakini sasa nilivyoanza kujenga hili jengo kubwa kama unavyoona mpaka kule, hawa wenye eneo hili bwana wakanipandishia gharama. Nilikuwa nalipa 15,000 kwa mwezi, lakini wakaamua sasa kwamba baada ya kuona ninajenga wakapata wivu, kwamba natakiwa nianze kulipa shilingi 100,000 kwa mwezi, kitu ambacho sio kitu kirahisi kwa sababu mimi mwenyewe na washirika wachache. Kwa ombi langu ninachowaomba watu ni kwamba mimi nataka kuhama hapa, unaona, na nataka ninunue eneo, na nataka ninunue eneo kubwa kwa sababu mimi na maono makubwa. Maono aliyoweka ndani yangu Mungu ni makubwa.
Ndio.
Kwa hiyo watu labda tusogee kidogo watu waone. Mimi ninachohitaji ni kwamba nipate eneo ambalo nitajenga kanisa. Uzuri hizi nguzo zinahamishika pamoja na mabati.
Okay.
Kwa hiyo sitapata hasara ya vifaa hivi, nitavihamisha. Unaona hili jengo nilikuwa ninajenga jengo ambalo
Ah, sawa.
ukipiga urefu hivi, amini upana ni futi 39 na urefu wake ilikuwa ni futi 65.
Okay.
Sasa watu wamenionea wivu, wakawa wamenipa barua kwamba natakiwa kufikia tarehe 1 mwezi wa 9 niwe nimeshahama hapa kwa sababu nimekataa kuwapa ile 100,000.
Ah, sawa.
Kwa sababu kama unavyofahamu injili bwana sio biashara. Hii ni huduma ambayo tunatoa kwa watu. Kwa hiyo sasa niko natafuta eneo, lakini nahitaji support. Nikipata pesa, nahitaji pesa kwa ajili ya kununua eneo.
Ndio.
Tena natamani nipate eneo kubwa ambalo nitalinunua, sio tena la kukodi.
Ndio.
Kwa mtumishi wa Mungu, kama unamfahamu Mungu na unajua Pastor Mfinanga ni kweli nakuletea neno la Mungu kila siku, basi mtumishi wa Mungu naomba uchangie, unisapoti huduma hiyo, ninunue eneo. Na ili eneo linahitajika mapema kadiri inavyowezekana ili mimi niendelee kufanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo sina mambo mengi sana watumishi wa Mungu nawashirikisha.
Amen, amen.
Ukijisikia ndani ya moyo wako sehemu yoyote ulipo duniani kwamba unahitaji kusapoti huduma yangu, nahitaji eneo watumishi wa Mungu. Hapa nimepata hiyo changamoto, na kanisa hili nilianza kama nilivyosema kwa turubai moja tu, nikiwa na watoto wadogo wawili. Mimi sikuwahi kuiba washirika wa mtu. Nilianza hivyo, lakini kwa neema ya Mungu nikafika nilipofika.
Amen.
Sasa maono yangu naamini yatatimia. Mimi na maono makubwa kama ambavyo nimeeleza kwenye zile clip zingine kule. Na maono makubwa sana kuhakikisha kwamba nawaleta watu wengi kwa Yesu kupitia kanisa ambalo nitalifungua. Nitahubiri sana kwa njia ya YouTube, television pamoja na radio. Hayo ndio maono nilionayo.
Amen. Amen, amen.
Amina, mtumishi wa Mungu. Ni support mtumishi wa Mungu ikiwa unaguswa ndani ya moyo wako.